Kufikia hapo bro, hapo si pazuri. Ikifika pale pakuta mwenzako kilema si vizuri. Mi nadhani kama ni kiki, watu wafanye kiki wakimwogopa Mungu. Kuna vitu zingine hufai kusema.
Hello, hello, hello guys, welcome back to Van TV Media. Wadau. If you're new, please just consider subscribing to this channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any gossip stories, trending stories, entertainment stories, you'll be the first one to view. Ndani ya nyumba tuko na the gospel artist. Muda mrefu sana bila kupiga na story. Labda kama uko mgeni hapa ataweza kujielezea je, ni nani na huwa anafanya muziki wa kitengo gani? Vipi bro?
Mambo freshi, barida.
Kwa majina, hebu waelezee wenye wanatutizama pale kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Cause since tupatane na wewe tu jamaa ameweza kuongezeka pale, ma followers wameweza kuongezeka pale kwenye Van TV Media. Kuna baadhi ya wengine hawajaweza kujua, wanaangalia wanaona kama msanii mgeni. Labda unaweza tuelezea labda wewe naitwa nani labda kwa majina.
Yeah, kwa majina naitwa Prince KE on social media platform I Prince KE official. Yeah, mimi ni msanii na naimba gospel, namtumikia Mungu.
Yes.
Yeah.
Wamtumikia Mungu.
Mungu
Yes, safari iko vipi? Kwa sababu ni muda mrefu, it's about one year and a half hivi kama hatujaipatana hivi.
Safari imekuwa fresh, safari bado tupambana, bado tunang'ang'ana yani. Yeah, bado tuna push, tuna push. Yeah.
Yes, ene labda changamoto zozote ama mageni yote nimeweza kututengea huu mwaka wa 2024?
Huu mwaka changamoto zipo pia mazuri yapo. Huu mwaka nimefanya tu show moja. Yeah.
Umefanya show wapi?
Mariakani.
Wow, how was the show?
Show ilikuwa poa, ilikuwa amazing, hata nimeiposti tayari. Yeah.
Na mbona unajua hukuweza kutu nini bana kutushtua kama wana Van TV Media tuweze kuchukua live show coverage from Prince?
Aja bro, ile ilikuwa show ya usiku kesha.
Yes.
So haikuwezekana. Yeah.
Sasa mwaka uko vipi sasa? Naona umenitafuta, umeniambia Van TV nina mageni na nini, nataka tupige story nini?
Mwaka huu na vitu vipya bro.
Yes.
Mwaka huu nimekuja na mtindo mwingine ule. Ya, kuna kitu nataka kuachia kwa jina la mama. Yeah. Yeah.
Kuna ngoma mliweza kuweka pale kwenye mtandao pale. Umesema ni mama. Hii ngoma imeweza kuweka mama. Na vile tunakujua huu unafanya mambo na gospel. Na hii ngoma ukiangalia sana in other hand inakaa somehow secular. Je, kulikoni?
Mama mzee ni historia ya ukweli. Ni historia ya mamangu ile mzazi ambaye kwa sasa hatupo naye, aliaga. So nikaona acha nimwimbie nyimbo, lakini ile nyimbo kule ndani kuna mafundisho pia, nimemtaja Mungu pale ndani. Si ati ni ngoma, si ya secular ile. Mimi namwimbia mamangu, umenielewa? Ya kutokana na feelings zangu, mapenzi yale alinionyesha. Yeah.
Labda huu mwaka umeanza vipi? Je, tutarajie mashows mengine? Je, tutarajie labda pale frequently producing songs labda?
Mwaka huu nimepanga kutoa nyimbo ziko kama hiyo nyimbo yenye nimewaletea hiyo, ni kuonyesha dalili ya nimejipanga kutoa nyimbo mwaka huu. Tena mwaka huu nataka nizisukume ili niendelee kwa nyingine, umeelewa? Yeah.
Kumekuwa na sintofahamu pale mtandaoni. Tumeweza kumwona chawa wa rais Cassypool ameweza kuwakashifu baadhi ya ma DJ.
Cassypool.
Pia tumeweza kumwona Mashpul, yeye ni deputy chawa wa rais, ameweza kuwakashifu wasanii wa hapa nchini Kenya. Anasema kuwa wasanii amjui kujibrand, wasanii amuuzi vizuri kazi zenu, amfanyi mambo na marketing nini. Je, kulikoni labda kwenye hiyo sekta ya industry ya nini, sekta ya mziki kwako wewe labda kama msanii, sababu alikuwa anaongelea wasanii, wewe uko kwenye hicho kitengo labda.
Bedhe ni ukweli pale, lakini acha niseme hivi, kama kuna sapoti Bro, hatuendi popote, umenielewa? Yaani si hatusapotiwi, hatusapotiwi na wenzetu wa Kenya. Unapata watu wengi wanasapotiwa ni watu wa nje kama Tanzania, Nigeria. Sa kama huna sapoti bro, utafanya nini? Umenielewa? Lazima ukuwe pale pale chini. Kama mwenye hutaniinua nitajulikana na nani bro? Hakuna mtu atanijua, umenielewa? Ndio hivyo.
So namsupport nini Cassypool?
Mi namsapoti, tunahitaji kusapotiana. Unahitaji uniinue ndo nionekane. Nikikaa chini nitaonekana na nani? Umeelewa? Lazima watu watusapoti na tusapotiwe bro. Sapotiwe.
Na kuhusu kitengo la kuhusu tuseme swala la Mashpool, huyu ni deputy cha wa rais, alisema wasanii amjibrand, wasanii amfanyi biashara zile za kushikilia brand yenu ya muziki. Aliweza kupeana pale mfano, aliweza kusema pale Wasafi kama nini Tanzania, Wasafi Diamond, ukiangalia vile Diamond yuko vile maisha yake iko, aliyosema Wasafi Diamond ameweza kuwekeza zaidi kinyume na wasanii wa hapa nchini Kenya. Akaweza kumtaja pale tuseme OG, akaweza kusema pale OG kuna wasanii na wasanii, baadhi ya wasanii wengine yani hawana, yani ukiwachukulia hawafanyi ile branding the way wasanii wa TZ kama vile Diamond huwa anafanya. Kwako wewe hiyo wazo unaweza lichukulia vipi labda?
Brand pia bila sapoti. Nakwambia kila kitu ni sapoti. Unaona mtu kama mimi sina management. Mimi ndo naingia mfukoni mwangu natoa pesa naenda studio. So utapata kuna muda mwingine sina hizo pesa. Ama tuseme niko na pesa tu za audio, sina pesa za video. Nitapata sitaposti audio mpaka nitafute pesa za video, umenielewa? Ama sitaweza kusukuma mziki wangu juu sina pesa. Utabaki pale pale, nitaposti watu watatu wawili ndo wao waone, umenielewa? Sasa utajibrand vipi kama huna pesa? Lazima tusapotiwe, lazima wasanii wasapotiwe, umenielewa? Yeah, wasanii tunajituma, lakini ile support haiko, umenielewa? Haiko kabisa.
Kweli kweli.
Yeah.
Hapo mwanzo mwanzo niliweza kuongelea ule wimbo wenye uliweza kuzindua pale. Eh? Kuna nitafahamu sana watu tunajiuliza maswali mengi sana. Wasanii wengi jinsi nimekuelezea pale, wasanii wengi wanaanza mambo na gospel songs, afu wanajipata wanajiingiza kwenye secular songs. Labda tuseme ni gospel song hailipi ama ni tamaa tu ya msanii kujiingiza kwenye secular songs.
Kujiingiza kwa secular, hiyo ni tuseme ni choice ya msanii. Tuseme kama wewe mwenyewe uliamua kumtumikia Mungu, mbona useme una change? Inamaanisha wewe ni binafsi na unajitakia mazuri wewe mwenyewe, umemsahau Mungu wako. Sasa inakuwa wewe tuseme tutakuita kama nani yani? Unapotoka, umeelewa? Umeelelewa kwa misingi ya kumwabudu Mungu, lakini unajiondoa. Sasa mimi nasema kulingana na mimi, haufai kutoka kwa gospel. Kama uliamua unaimba gospel, imba gospel. Hiyo ndio wazo langu hilo. Yeah.
Yes. Kuna watu waliweza kudiss zile ngoma ngoma iliweza kutoka juzi hapo ya Diamond na Mr Blue. Wasanii wa Kenya walikuwa wanaidiss hiyo ngoma, wanasema kuwa kuna kama tuseme ni Steve Simple Boy alikuwa mstari wa mbele pia kuweza kudiss hiyo ngoma, akasema kuwa ngoma hakuna mahali trendings nini, hakuna kutrend chenye imetrend, ni ngoma mbovu nini, ataimba ngoma yenye itaifunika ngoma kama hiyo. Kwako wewe msanii unaichukulia vipi labda wasanii kuweza kudiss ngoma za wenzao?
Mi naona wajua watu kama hao, hiyo ni kiki tu, mtu anatafuta tu kiki. Wajua Diamond ni msanii mkubwa, lakini mi msanii kama Steve Boy akidiss Diamond, hata wewe mwenyewe unaelewa ni ile tu kutafuta kitu cha kuongea watu wamuongelele, si unanielewa? Ya, mi sidhani kama wako kwenye biashara, yani tuseme hivyo. Yeah. Sijui kama wako serious. Sasa tuko serious vile.
Ni vile yaji uko kwenye biashara pale. Yeah.
Na kuna mali KRG The Don, sijui kama unamjua KRG The Don Nairobi.
Yeah,
Aliweza kuulizwa swali kuhusu Steve Simple Boy. Steve Simple Boy kuna mali alikuwa anamweza kumuingilia pale. Akaweza kusema KRG The Don akaweza kusema kuwa Steve Simple Boy ni kilema pale. Je, kwako wewe swala kama hilo unalichukulia vipi kwenye sanaa?
Kufikia hapo bro, hapo si pazuri. Ikifika pale pakuta mwenzako kilema si vizuri. Mi nadhani kama ni kiki, watu wafanye kiki wakimwogopa Mungu. Kuna vitu zingine hufai kusema. Maneno yule ni binadamu mwenzako na hufai kumtoa yale mapungufu yake. Yeah. Kila mtu tuheshimiane bro. Yeah.
Haya, tukimalizia malizia labda unaweza ambia nini mafans wako ambao wanakufuatilia pale kwenye mitandao yote na wenyewe wanakufuatilia kwenye hii County 001?
Mi nasema ni support. Mwaka huu nimeamua kuwaletea mziki na mtamsikia kama hiyo ngoma inakuja inaitwa Mama. Hiyo ni true story about my mom. Aliaga, yeah. Mi naomba mnisapoti, muendelee kusubscribe. Yeah, msapoti wasanii. Vipaji vipo, ila support ndo haiko. Unaelewa?
So guys, we are one on one with Hype Prince. Tumekuwa moja kwa moja na Hype Prince. Ehe, msanii wa gospel pale. Alikuwa anaweza kutuelezea pale story, the way industry inaendelea na the way plan forward. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu at Van TV Media, Instagram, TikTok and Facebook page. And guys, let us meet in the next episode.